Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Juma Majala kuhusiana na kifo cha baba yake Riziki Juma Majala ambaye ameuawa akiwa ndani ya nyumba yake eneo la Kibaha kwa Matias mkoani humo. Marehemu Riziki Juma Majala alikuwa msajili wa vyama vya michezo wa Baraza la Michezo la Taifa BMT na anadaiwa kuuawa na mtoto wake wa kwanza aitwaye Juma Majala kisa kutopewa pesa aliyomwomba baba yake. Kwa mujibu wa mjumbe wa mtaa Salum Abbas Mtowela, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akisema baada ya kupata taarifa tuliingia ndani tukamkuta mwanaye huyo Juma, akatuambia baba yangu amekufa. Tumeongozana na askari tukakuta mwili juu ya godoro na umefunikwa, kufunua tukaona damu nyingi mdomoni, shingo ni kama ilikabwa na nyuma ya shingo kuna jeraha. Kumhoji kijana akakiri, tuligombana baba jana, namwomba hela akaninyima, baadaye akanipa 1500 nikaondoka. Nimeenda kukesha baa, nimerudi asubuhi na mkuta amekufa. Akadai hajahusika. Huyo mtoto alipata ajali ya pikipiki, kwa hiyo kichwa chake kama hakiko vizuri na anavuta bangi, hivyo anaongeza tatizo. Mwaka jana alitaka kumbaka mama yake mlezi, mama akakimbilia kwangu.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ela hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: